Hatua hii imepelekea halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Geita mapema leo kufika kwenye mradi huo kwa lengo la kujionea namna utekelezaji wa mradi unavyoendelea. Na hapa msimamizi wa mradi huo Mhandisi Ramadhani Kidunda anatumia nafasi hiyo kuelezea maendeleo ya mradi.
Huu mradi wetu tunategemea kukamilika mwezi wa 6, lakini kuna changamoto ndogo ndogo kutokana na matatizo tuliokuwa nayo sasa hivi, ndo bado tuko tunajadiliana na mkandarasi, kwa sababu kuna baadhi ya vifaa ili vianze kufanyiwa testing, wale manufacturer lazima wawepo wenyewe. Sasa kutokana na hii ya baadhi ya ndege kuto kusafiri nje ya nchi, nayo imekuwa changamoto, lakini mkandarasi bado tuko tunajadiliana naye tuangalie ni jinsi gani tunaweza tukafanya ili kuweza kukamilisha huu mradi.
Mwenyekiti wa CCM wilaya ya Geita Barnabas Mapande amesema kukamilika kwa mradi huo utasaidia kuvuta wawekezaji wa viwanda ndani ya wilaya hiyo, huku baadhi ya viongozi wakipongeza hatua hiyo ambayo imefikiwa.
Mahitaji yetu wana Geita, tunahitaji megawati 16 peke yake. Hapa kunakuwa na megawati zaidi ya 80 zinatengenezwa hapa. Maana yake ukiondoa 16 kuna umeme mwingi sana unabaki wa ziada.
Lakini kukamilika kwa mradi huu kutatoa sasa fursa na aweni kubwa katika kipindi chote ambacho wamekuwa wanapata adha ya kutumia umeme wa jenereta. Sasa umeme huu unaenda kutumika katika shughuli zao mbalimbali, na asilimia 90 ya wachenjuaji wa dhahabu katika halmashauri ya mji wa Geita wako ndani ya kata Mtakuja.
Kukamilika kwa mradi wa usambazaji wa umeme ambao upo kwenye mtaa wa Mpomvu, kata ya Mtakuja mjini Geita, utasaidia kuimarisha uwepo wa viwanda vikubwa na vidogo ndani ya mji wa Geita. Huenda kukamilika kwa mradi huu ukaleta tija kwa wananchi. Wananchi wanazungumziaje na hali ikoje kwa sasa katika mji wa Geita na mkoa wa Geita?
Tunafurahi sana kwa mradi huu ambao umekuja hapa kwenye jimbo letu la Geita mjini. Nafikiri huu mradi utakuwa sasa ni fursa kubwa sana kwa wananchi wa Geita. Wananchi wa Geita walikuwa na hadha kubwa sana ya umeme, kwa na maana kwamba hata biashara nyingi ilikuwa inakwama.
Geita kama Geita hatukutegemea kuwa na mradi mkubwa namna hii wa umeme. Basi naomba nitoe wito kwa wawekezaji waje Geita, maeneo yapo, umeme wa kutosha upo.